Wananchi hao wakiwamo watumishi wa zahanati ya Kabwe wamesema kuwa mazingira ya utoaji wa huduma kwenye zahanati hiyo bado sio rafiki kutokana na miundombinu duni sanjari na changamoto za vifaa tiba.
Vitanda ni vichache sana, afu unakuta chumba chenyewe ni kidogo, hakitoshelezi. Kwa siku unakuta tunapata labda wajawazito sita, saba, watano, umeona, na kuendelea. Sasa unakuta wengine tunawazalishia chini, umeona. Baada hapo atamaliza kuzalishwa chini, utakuta muda huo mwingine tena anaingia mwingine, tunamtafutia sehemu ya mazingira au tunatumia ile screen, umeona, kwa ajili ya kumkinga ajifungue.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Joakim Wangabo, ambaye amefanya ziara kwenye zahanati hiyo, amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo ya wilaya ya Nkasi Kwangura Misana kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa kituo cha afya kwenye eneo hilo ambao umekuwa ukisuasua kwa muda mrefu.
Hiyo hapa inaweza ikawa ni kituo cha afya kizuri kikasaidia kata mbili, kata ya Kabwe na kata ya Korongwe. Lakini sasa inabidi kuweka mipango ya pamoja na kufanya tathmini na kuona namna gani ya kuweza kuendelea na ujenzi wa hapa.
Maeneo ya mwambao mwa ziwa Tanganyika wilayani Nkasi ikiwamo kata ya Kabwe na Korongwe bado yanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za uhakika za afya kwa muda mrefu kiasi cha nguvu za ziada kuhitajika kuwanusuru wananchi hao ambao wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kusaka huduma hizo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.